Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo tumemaliza kikao chetu salama na wewe ulikuwa shuhuda hapa. Tumezungumza mambo mengi sana kama siri ya mkoa ambayo hatuwezi kuyazungumza kwenye public, lakini kubwa zaidi niseme kwamba sisi tunaamini vigezo na masharti au vigezo vya kucheza fainali hapa vitafikiwa. Kama unavyoona hali ya uwanja tunaendelea vizuri. Pichi inaleta matumaini mazuri sana, majukwaa tunayafanyia usafi, logistics zingine zote zinaendelea vizuri, mambo ya uzio, sijui public toilets, kila kitu ndani ya siku mbili tatu kitakuwa kimekamilika. Kwa hiyo tunaamini tutakuwa na fainali bora katika uwanja bora.
Pengine moja ya mambo ambayo watu
Kila uwanja unayo kapasiti yake ya kupokea nani mashabiki. Ina maana wataalamu watakuja kutoka TFF sababu hili shindano ni la TFF. TFF watakuja, wataangalia uwanja, watajiridhisha, tutapata takwimu kutoka kwa meneja uwanja kwamba uwanja huu kapasiti yake ni watu 30,000. Kwa hiyo zitatoka tiketi 30,000. Kwa hiyo tiketi zitatoka kwa mujibu wa nguvu ya uwanja, inaweza kupokea watu wangapi. Kwa hiyo mimi sioni kama ni kitu ambacho kitachotusumbua sana. Tutapokea mashabiki kwa mujibu wa power ya uwanja wetu tutakavyoweza kupokea.
Eleza maandalizi mazima ya namna ambavyo tunajua bado siku ni nyingi, lakini maandalizi mazima na matumaini.
Matokeo ya leo ya timu ya Simba kushinda kule uwanja wa Majimaji Songea na matokeo ya jana ya Yanga African kushinda pale uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora umetuongezea motisha na morali kubwa sana, kwa sababu wananchi wa Kigoma kwa ujumla wake wanaamini na walikuwa wanategemea sana kwamba waje waone fainali ya Simba na Yanga. Kwa niseme tu kama sisi wamiliki wa uwanja wetu wa Lake Tanganyika kwamba tumejipanga vizuri, na hata nyewe waandishi wa habari mnaona maandalizi yanayoendelea katika uwanja huu. Tuna maandalizi makubwa sana na tuna uhakika mpaka kufikia tarehe 10 ya mwezi wa 7 na uhakika hali ya uwanja wetu tutakuwa imebadilika sana sana sana, na mpaka sasa tunaendelea vizuri katika swala zima la pichi na nyinyi wenyewe mnaiona, lakini tunaendelea kurekebisha uwanja wetu, tunaupaka rangi saizi, lakini tunaendelea kuondoa na takataka zingine zote ambazo zinaweza zikapelekea watu wakaona kwamba maandalizi ya uwanja yanasuasua. Lakini kimsingi tu niseme kwamba maandalizi ya uwanja yanakwenda vizuri, na saizi kama mnavyojua tumemaliza kikao na wadau wa mpira kwa ajili ya kukamilisha maandalizi madogo madogo yanayoendelea kujitokeza.
Kabla nichukue nafasi hii kuwahakikishia Watanzania na wapenzi wa michezo nchini kwamba kama mkoa tumejiandaa kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho kufanyika hapa kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Na hata leo tulikuwa na baadhi ya wadau kwa ajili ya kuwaonyesha maandalizi yetu na ambao pia wameonyesha utayari wao katika kuupokea ugeni unaokuja na fainali hizo za mashindano haya ya kombe la shirikisho. Kama mnavyoona, tulishaanza maandalizi ya pitch, sehemu utakapochezewa uwanja. Nyasi zilipandwa hapa zimeota vizuri na hatuna shaka pichi yetu sasa hivi ni moja kati ya pichi bora kabisa ambazo zipo hapa nchini. Kwa hiyo ni uwanja salama kwa wachezaji kuweza kucheza na kuwaondoa kwenye hatari ya kuumia kutokana na uwanja kutokuwa mzuri. Lakini pia ukiachia nje ya uwanja kuna pavilions, yani vile vyumba vya ndani kwa ajili ya maandalizi, vyumba vya kufikia wachezaji, vyumba vya madaktari, vyumba vya huduma ya kwanza, vyumba vya waandishi na kila aina ya huduma inayotakiwa kuwepo uwanjani. Hapa tuko kwenye final touches za kukamilisha maandalizi mbalimbali ili kufikia kwenye ule ubora unaokubalika kimataifa. Kama mlivyoona nyewe wenyewe, majukwaa yanaendelea kupigwa rangi, vyumba vya ndani vinaendelea kutayarishwa, lakini pia sasa hivi tunaelekea kwenye kuimarisha uzio wa uwanja ili kufanya mashabiki wasipate access ya kuingia katika eneo la kuchezea kama ambavyo sheria zinataka. Lakini nje ya uwanja kwa huku kwa kwetu tuko comfortable, vitu vyote vinakwenda sawa na hakuna kitu ambacho tumekwama mpaka sasa hivi. Sasa nje ya hapa pia wananchi wa Kigoma, wafanyabiashara mbalimbali na wananchi kwa ujumla wao wanayo hamasa kubwa. Wafanyabiashara kwa ajili ya makazi, vyakula na huduma mbalimbali, na wao pia wanafanya maandalizi kuhakikisha kwamba kila mtu atakayekuja hapa atapata mahali pa kulala, atapata mahali pa kula, atapata Ataweza kutembelea vivutio mbalimbali vilivyoko. Kila mtu anaisubiri nafasi hiyo. Niwahakikishie Watanzania kwa ujumla wao, uwanja uko salama kwanza, wataweza kuingia watu kwa kiwango cha kutosha, takriban karibu watu 40,000 kwa kukaa na kusimama, wataweza kuingia kwenye huu uwanja na kuweza kuona hii mechi vizuri. Lakini pia kwa maana ya makazi, tunazo nyumba za kutosha. Sisi nafikiri ni moja kati ya mikoa michache iliyoko pembezoni, lakini yenye nyumba za kulala wageni za aina zote, kuanzia daraja la juu kabisa kwenye 5 star hotel mpaka zile guest house za kawaida. Kwa hiyo tunategemea kwa maana ya kuwahifadhi wageni wetu, tunazo nyumba za kutosha za wao kuweza kukaa, kufikia hapa na kuishi kwa raha. Lakini kubwa zaidi na ambalo ni tayari zaidi ni jamii yetu ya wananchi wa Kigoma. Ni watu wakarimu na wameonyesha kuwa na hamu ya kuwapokea wageni wa aina mbalimbali ili waje hapa watengeneze urafiki na sisi. Lingine ni wale wawekezaji wajasiriamali wadogo wako tayari kuwaonyesha kwamba Kigoma tunazalisha nini, hata vile vitu ambavyo watu wanaogopa wanafikiri labda ni vya watu ambao wana pesa ndio wanastahili kufurahia hivyo. Tunataka kuthibitisha tofauti kwamba hata wale wenye uwezo mdogo hapa tunazo bidhaa ambazo wanaweza kaondoka nazo zikawa kumbukumbu yao ya ujio wao Kigoma kuja kuangalia fainali hizi. Mbuga zetu za Mahale na Gombe zitakuwa ziko tayari, zaidi ya tayari kwa wale ambao wangependa kupumzika. Siku moja hiyo atakayofika, kama mpira ni kesho yake, wanaweza wakatoka hapa wakaenda kutembelea hizo mbuga, na asubuhi wakatoka kule wakaja hapa wakawahi hiyo mechi wakaitizama vizuri, na baadaye wakaondoka wakawa mabalozi wetu wazuri, ili kufikia kwenye ule ubora unaokubalika kimataifa. Kama mlivyoona nyewe wenyewe, majukwaa yanaendelea kupigwa rangi, vyumba vya ndani vinaendelea kutayarishwa, lakini pia sasa hivi tunaelekea kwenye kuimarisha uzio wa uwanja ili kufanya mashabiki wasipate access ya kuingia katika eneo la kuchezea kama ambavyo sheria zinataka. Lakini nje ya uwanja kwa huku kwa kwetu tuko comfortable, vitu vyote vinakwenda sawa na hakuna kitu ambacho tumekwama mpaka sasa hivi. Sasa nje ya hapa pia wananchi wa Kigoma, wafanyabiashara mbalimbali na wananchi kwa ujumla wao wanayo hamasa kubwa. Wafanyabiashara kwa ajili ya makazi, vyakula na huduma mbalimbali, na wao pia wanafanya maandalizi kuhakikisha kwamba kila mtu atakayekuja hapa atapata mahali pa kulala, atapata mahali pa kula, ataweza kutembelea vivutio mbalimbali vilivyoko. Kila mtu anaisubiri nafasi hiyo. Niwahakikishie Watanzania kwa ujumla wao, uwanja uko salama kwanza, wataweza kuingia watu kwa kiwango cha kutosha, takriban karibu watu 40,000 kwa kukaa na kusimama, wataweza kuingia kwenye huu uwanja na kuweza kuona hii mechi vizuri. Lakini pia kwa maana ya makazi, tunazo nyumba za kutosha. Sisi nafikiri ni moja kati ya mikoa michache iliyoko pembezoni, lakini yenye nyumba za kulala wageni za aina zote, kuanzia daraja la juu kabisa kwenye 5 star hotel mpaka zile guest house za kawaida. Kwa hiyo tunategemea kwa maana ya kuwahifadhi wageni wetu, tunazo nyumba za kutosha za wao kuweza kukaa, kufikia hapa na kuishi kwa raha. Lakini kubwa zaidi na ambalo ni tayari zaidi ni jamii yetu ya wananchi wa Kigoma. Ni watu wakarimu na wameonyesha kuwa na hamu ya kuwapokea wageni wa aina mbalimbali ili waje hapa watengeneze urafiki na sisi. Lingine ni wale wawekezaji wajasiriamali wadogo wako tayari kuwaonyesha kwamba Kigoma tunazalisha nini, hata vile vitu ambavyo watu wanaogopa wanafikiri labda ni vya watu ambao wana pesa ndio wanastahili kufurahia hivyo. Tunataka kuthibitisha tofauti kwamba hata wale wenye uwezo mdogo hapa tunazo bidhaa ambazo wanaweza kaondoka nazo zikawa kumbukumbu yao ya ujio wao Kigoma kuja kuangalia fainali hizi. Mbuga zetu za Mahale na Gombe zitakuwa ziko tayari, zaidi ya tayari kwa wale ambao wangependa kupumzika. Siku moja hiyo atakayofika, kama mpira ni kesho yake, wanaweza wakatoka hapa wakaenda kutembelea hizo mbuga, na asubuhi wakatoka kule wakaja hapa wakawahi hiyo mechi wakaitizama vizuri, na baadaye wakaondoka wakawa mabalozi wetu wazuri.